Naam, kwa mara ya kwanza Wema Sepetu ameweza kuonyesha picha ya mtoto wake, au sio? Na ni kitu kizuri kwa sababu wengi tulikuwa tuamini kwamba hichi kitu kinaweza kutokea ama la. Sasa nimejaribu kuzinyaka hapa picha, of course ni 2 hours ago, au sio? Ameonyesha kwa mbali tu miguu twa mtoto, au sio? Ikiwa imevaa, alikuwa amevaa socks za blue, afa akaandika nyie hatari sana. Of course amepambana sana Wema Sepetu kwa sababu ni ndoto yake kwa namna moja ama nyingine kuonekana akiwa na mtoto, na kimsingi naweza kusema kwamba ni baraka za Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anaomba kwa miaka mingi sana, au sio? Sasa tunaona watu wengi sana wameweza kumpa hongera na kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba ni blessing ambazo yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kuzitarajia. Yaani unajua unafanya vitu pasipo kutarajia, lakini Mungu ndio anapanga kila kitu ndugu yangu, au sio? Sasa naomba nikusomee maoni ya wadau mbalimbali, au sio? Na nadhani ni kitu kizuri sana. Mama Dangote akaandika Mungu ni mwema mami yake, au sio? Na mwingine akaja hapa ni Aunty Ezekiel akasema kwamba akaweka machozi dada anti, na kumbuka alisema kuwa wakati wa Mungu ni wakati sahihi, muda utafika na kweli umefika. Mwingine akasema baby boy Jokate Mwegelo, huyu ni mshikaji wake wa miaka mingi, au sio, katika harakati mbalimbali. Mwingine sema bado wewe mkuu au mimi ndo niko nyuma kama mkia. Mwingine anasema kwamba Mungu wa wote, Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, Mungu wa rehema, oh, tuko hapa Baba, tunakushukuru kwa ajili ya huyu mama mpya na kila mtu atazaa. Of course ni kitu kizuri kwa sababu amelia sana, amelia sana kwenye vipindi mbalimbali, kwenye redio mbalimbali, kwenye television mbalimbali, akionyesha nia yake na kwa moja ama nyingine ni kitu ambacho haamini. Hongera sana Chimama, from tasa wa taifa hadi kuitwa mama. Mungu huyu ni hatari. Tanzania imefurahi tumepata mtoto wa taifa, au sio? Sana tu. Mwingine akasema kaka wake hapa ni Petit Mane wa kuache. Rafiki wa kweli umepata mdogo sasa, utapunguza kudeka. Hakika ni rafiki wa kweli. You are good friend Pet, keep that pure gold heart. Usiseme kaka wake, sema kaka yake, au sio? Mwingine akasema congratulations madam, ungetulia kwanza, simu weka pembeni hata miezi kadhaa, walimwengu ni wabaya, au sio? Yani sometimes ni vema akaacha kuposti, au sio? Basi tushauri utatuchanganya. We mbona utulii na simu bado ipo mkononi, ulimwengu hawakimbiliki kaka. Elisha, hiyo mindset itakusaidia, itakukalisha sana nyuma. We kuweza yani miezi minne bila simu au bila Instagram, we hapana, acha aonyeshe waliomsimanga. Kwa sababu watu maadui wa Wema Sepetu ni wengi sana. As you know, amepitia changamoto nyingi sana, amepitia trauma, amepitia depression kupitia hili jambo, na leo nalizungumzia hapa kwa sababu ni kitu kizuri na mimi mwenyewe ninashangazwa na haya yanayoendelea. Hapo dia akifika miezi 9 beba nyingine upate wawili. Hongera mwaya, Mungu kwa hakika akawapiga maadui zako, maana wote waliokuja kwa comment sio wanakupa hongera kweli, na maana jina la mgumba walikuita sana hongera. Of course wengine wamepiga pesa sana kuhusiana na hilo jina, lakini wameumbuka. Mwingine akaandika congratulations my dear, welcome to the world. Huyu ni Barbara, huyu ni mdogo wake Mo Dewji, akaandika hongera sana, karibu duniani. Una gani ni wa kiume? Mwingine akasema kwamba ilibidi Manunu afe ili au upate mtoto. Mambo ya imani, maybe usingejifungua salama. Lazima ufalme mmoja upotee ndio uje mwingine. Manunu alikuwa mtoto kwako, ilibidi atoke ili aje huyu. Of course ni maono kwenye imani, au sio? Mwingine akaja hapa kaandika mtoto wa taifa afunguliwe akaunti tumfikishe 1 million. Of course ni kitu ambacho watu wanatamani kukifanya. Sijafollow mtoto wa star yote, ila huyu na mfollow inshallah, simu yangu bando langu, hakuna wa kunipangia. Mwingine akaja hapa akasema Umelazimishwa si utoe au sio? Tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kitu kizuri sana. Wengi walikuwa wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu wengi wanatamani sana kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, na of course ni kitu kizuri kwa sababu mashabiki wameongea vitu ambavyo ni vikubwa sana. Mwingine akaja hapa akaandika, hongera sana shemeji, Mungu tumeshuhudia ukuu wako, hakika matendo yako ni makuu, jina lako litukuzwe milele. New mama boy in town, Shawaimi ndio mwalimu wa boy wetu mpya mjini. Huyu ni mwalimu bwana, kwa hiyo nataka mwanafunzi, ila teacher. Mwingine akaandika, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Haleluya, nalia furaha jamani. Mwingine akaandika, kuna cha kujifunza. Unajua usimkatie mtu tamaa. Sometimes ukimkatia mtu tamaa, Mungu naye anadhihirisha ukuu wake hapo hapo. Kwa hiyo kilichomkuta Wema Sepetu naweza kusema ni baraka tele. Wengi hawakutarajia, lakini ndo tayari imetokea. Umetuheshimisha Wachaga Whozu, umepiga inavyotakiwa. Mwingine akaandika kwamba Mungu wa nyakati zote, usikatie mtu tamaa anayepumua. Yani in fact mtu anayepumua hutaki kumkatia tamaa. Mwingine akasema kila mwanamke atanyonyesha na kupakata watoto uzao wa tumbo lake. Yani kila mwanamke duniani, sio Tanzania tu, of course tuambie hata na wenzetu, atapata mtoto kwa kupakata. Kwa hiyo ni kitu ambacho Wema Sepetu alikuwa anakiomba kwa muda mrefu sana, lakini amekipata. Mwingine akasema kwamba yani leo ni kama nimezaa mimi, hizo furaha, hongera Tanzania sweetheart. Mwingine akaandika Mungu anajibu hata kama utachelewa, ngoja hadi yake. Hongera sana sister, huu ndio wakati wa Mungu, ni wakati sahihi sana. Kila heri mami, tujifunze Mungu ashindwi na tuchunge ni ndimi zetu. Mungu ni mmoja tu, kama uweke namba hivi nitume zawadi for this happiness. Mwingine akaandika mashallah. Mwingine akasema nikirudi na kuona chini ya jua, si wewe mbio. Mwingine akasema kwamba the smallest family will become 1,000 people and the tiniest group will become a mighty nation. At the right time the Lord will make it happen. Kwa hiyo hata wale unaona ni kundi dogo litakuja kuwa ni taifa, au sio? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Msema daima wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Sijui hata nalia nini, ila Mungu wewe ndio jibu la kila swali. Na mwingine akisema raha, mimi ni anko jamani, kutoka kwa dada yangu pendwa. Mwingine akisema na watoto wako wote na watafundishwa na Bwana na amani yako itakuwa nyinyi. I say ni maneno ya hekima sana. Naomba niishie hapo na kukaribisha kwenye upande wa comment section, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe.